Hapa nipo katika kituo cha mabasi yaendayo haraka almaarufu kama mwendo kasi, na mahususi hapa ni katika kituo cha Shekilango. Tayari tunaona abiria wanachukua tiketi zao za kielektroniki kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao za kila siku, kusafiri kule wanakoelekea. Na mahususi kabisa Septemba 2 mwaka huu tulishuhudia upande wa mabasi yaendayo haraka wakizindua mfumo huu wa mageti janja, mfumo ambao ulikuwa umekoma kwa miaka kadhaa hivi, na tunakumbuka 2016 mradi huu ulivyoanza kufanya kazi walikuwa wakitumia mageti janja, lakini jinsi tunavyoona wamerejea tena katika hali kama hii, hatua ambayo inatajwa kwamba italeta ufanisi wa aina yake. Na tunao wenyeji wetu hapa ambao ni maafisa TEHAMA. Nipo na ndugu yangu Felix, yeye anaitwa Deo Felix. Yes, lakini pamoja na Mariam Lusewa. Karibuni sana Mariam, tukuoneni hapa. Yeah. Nes Mariam Lusewa yeye ni afisa TEHAMA. Habari ya wakati huu?
Salama ndugu mtangazaji.
Ndio, kwema.
Kwema za kwako?
Mnatunyima nini hapa DART?
Hapa tunanyima vitu vizuri kama unavyoona, tumezindua mfumo wetu wa mageti janja pamoja na kadi janja. Yeah.
Asante. Na Deo Felix, habari za wakati huu?
Salama ndugu mtangazaji.
Ndio, mnatunyima nini hapa?
Hapa ni tuna mapinduzi ya teknolojia, ndicho kitu ambacho tunataka kuwaonyesha, ndicho kikubwa ambacho kimetuleta siku ya leo.
Na tuangalie moja kwa moja mfumo huu ambao umeanza kuutumia tena, mageti janja pamoja na kadi janja kwa abiria kujiandikisha na kutumia mabasi. Mara hii ni kipi cha tofauti zaidi?
Yes, kwa sasa hivi tumezindua kadi janja ambazo almaarufu zinaitwa mwendokasi kadi. Kadi hizi zina abiria anaweza akazipata katika, kwa sasa tumeanzia katika vituo vikuu kwa maana ya terminal na terminal zote tano kwa maana ya Gerezani, Moroko, Kimara na Ubungo Terminal pamoja na Kivukoni. Tunaendelea kuongeza vituo ili abiria waweze kupata kadi hizi katika vituo pia vya kati. Kadi hii ya kwetu kama nilivyosema inaitwa mwendokasi kadi. Kuna namna mbili ya kuweza kufanya malipo. Kadi yetu hii unaweza kufanya malipo kwa kituoni na pia unaweza kufanya malipo kupitia wewe mwenyewe, kwa sababu kadi namba yetu ni control number. Hivyo abiria anaweza akafanya malipo kokote alipo kwa kupitia control number. Kwa maana ya malipo ya serikali anaweza akalipia kupitia USSD kodi za mitandao ya simu pamoja na ni application za mitandao ya simu pamoja na benki.
Asante sana. Nije kwa Mariam Saleh Lusewa. Mariam, mtu ili aweze kukata kadi kama hii ambayo nimeishikilia hapa, hii ndio kadi janja ambayo unaweza ukaitumia katika kuingia katika mabasi haya ya mwendo wa haraka. Mariam, kadi kama hii mtu anaikatisha kwa shilingi 5,000 na kiasi anachopaswa kuweka kwa kiasi kidogo ni shingapi na kiasi cha juu ni shingapi?
Mtu akishapata kadi yake ya mwendokasi anatakiwa kufanya top up, yani kujaza salio katika kadi yake. Kiasi cha chini kabisa ni shilingi 1000 na kiasi cha juu ni shilingi 50,000.
Na watu wamechangamkia kwa kiwango gani hizi kadi kwa sasa?
Mwitikio ni mkubwa kiasi, tunaendelea kuwahamasisha waweze kupata hii kadi na mpaka kufikia leo ni zaidi ya watu 4,000 washapata kadi ya mwendokasi.
Na utueleze hapa panapohusika hizi kadi, usalama upo kiasi gani, masuala ya kudukuliwa na vitu kama hivyo?
Kadi yetu imetengenezwa kwa vizuri zaidi, kuna usalama wa kutosha, kuna teknolojia ambayo tumeitumia kwa ajili ya security ya kadi. Mtu kuidukua ni vigumu sana kwa sababu kuna security key security tulizoziweka kwenye hiyo kadi na kwenye mfumo wetu kwa ujumla, kudukuliwa ni vigumu.
Turudi kwako Deo Felix, nawe ni afisa TEHAMA, utujuze katika matumizi haya ya kadi, zipo kadi kwa ajili ya wanafunzi?
Hapana, kadi kwa wanafunzi hakuna. Wanafunzi wataendelea kutumia paper ticket ambazo zinapatikana vituoni. Yes.
Na kadi hizi Mariam, ni kwa namna gani zitasaidia sasa ufanisi wa mabasi yaendayo haraka katika operesheni zenu za kila siku?
Matumizi ya kadi tunategemea kwanza mapato yaongezeke, kwa sababu kwa kipindi tunatumia paper ticket, mtu kupanga foleni kununua hiyo tiketi, yani mwingine anaweza kaona nikapange tiketi kwa ajili yani nikapange foleni ninunue tiketi, hapana. Kwa hiyo mtu akiwa na kadi wataongezeka, yani atakuja kupita kwa urahisi na atatumia muda mfupi. Kwa hiyo ile muda, yani tutaongeza watu wengi katika BRT kwa sababu hakuna usumbufu tena wa kupanga foleni, mambo ya chenchi yote yatakuwa hayapo. Kwa hiyo mimi naamini tutaongeza mapato na BRT itakuwa vizuri zaidi.
Ndio, tayari tuna kadi yetu tena, uniongoze hapa tupite getini hapa tukiwa tuko mubashara kabisa katika programu yetu ya Morning Trumpet. Ndio,
Okay, hii kadi yetu unaweza ukaskani sehemu yoyote.
ndio. Okay. Unaweza ukaskani kwa upande huu au kwa upande.
Kwa upande huu, kwa upande popote pale.
Okay.
Kinachotakiwa mtumiaji kwanza awe makini.
Ndio. Ndio.
Akiwa anaskani afu amezubazubawa na mizigo, geti itamruhusu kupita.
Okay. Ndio.
Na ikimruhusu kupita yeye akiwa kazubaa tu yuko anashangaa shangaa, atakatwa hela, hatapita.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo atatakiwa skani tena na atakatwa hela pia. Yeah, kwa hiyo watumiaji wanatakiwa wawe makini sana.
Kumbe hupasi kuzubaa.
Anaposkani kadi yake anapaswa apite.
Okay.
Kwa sababu hapa tumeseti muda wa sekunde 8 ili mtu aweze.
Okay. Tuskani alafu tuzubae kidogo tuone itakavyokuwa. Okay. So, okay.
Imenizuia.
Tumezubaa lakini ukizubaa hiyo itakuwa
Inakula kwako. Kwa hiyo anatakiwa unaskani then unapita.
inakula kwako. Ndio. Okay. Anapita Mariam Lusewa amepita, yeye ni afisa TEHAMA tumeona. Na mimi naomba ni skani ila mara hii sitozubaa. Okay. Bado. Salio limeisha. Kadi yangu salio limeisha, usijali. Okay. Naona Deo ananipatia kadi nyingine hapa. Pita, inakwambia pita tena kwa Kiswahili. Kwa hiyo Deo, shukrani sana. Angalau umeniwezesha. Mariam, na sasa katika matumizi ya mfumo huu unawaambia nini wananchi?
Naam.
So ni mifumo ambayo imetumia gharama kweli kweli.
Mimi nawahamasisha wananchi wanunue kadi yetu ya mwendokasi app ili kurahisisha safari zao na pia kwa usalama wa fedha zao. Kwa hiyo tunaomba wananchi wachangamkie fursa ya kununua kadi za DART ili wapate usafiri kwa haraka na watumie pia muda mfupi katika safari zao. Na pia kama mtu hana kadi, nawahamasisha watumie mwendokasi app, kwa sababu tuna mwendokasi app. Ile mwendokasi app unaweza ukaweka fedha kwenye wallet. Tumetengeneza wallet ya mwendokasi, unaweza ukajaza pesa yako kwenye wallet then ukanunua tiketi QR code ambayo iko katika mfumo wa electronic. Kwa hiyo naye akiwa na kadi, akiwa na hiyo mwendokasi app, matumizi ya karatasi yatakuwa hayapo na ile uchafuzi wa mazingira atakuwa hakuna, tutakuwa vizuri sana.
Ndio tunavyomalizia Mariam pamoja na Deo. Ni toka Septemba 2 hadi leo tarehe 13, tunaona ni zaidi ya siku 10. Kwa haraka haraka, tathmini yenu ikoje panapohusika mfumo huu wa kadi janja?
Yes, kama alivyoelezea mwenzangu hapo, mapokeo ni mazuri kwa sababu watumiaji zaidi ya 4,000 washaanza kutumia na tunaona transactions zinapita, watu wanapita, matumizi ya kadi yameanza. Kwa hiyo tunaona mapokeo ni mazuri.
Asante sana. Na kwa ujumla pia tunaona kuna kadi lakini pia kuna tiketi janja hizi kwa upande wa hizi tiketi za karatasi. Hizo nazo unazizungumziaje Mariam?
Kwa sasa kwa kuwa ndo tumeanza, matumizi ya paper tiketi za karatasi yataendelea, lakini ni kwa muda. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na plan na tunaandaa hiyo plan. Baada ya muda fulani matumizi ya paper ticket yaishe ili watu wote waweze kutumia karatasi. Ila kwa upande wa wanafunzi wataendelea kutumia paper ticket kwa sababu hatuna, kama alivyosema mwenzangu, hatuna kadi za mwanafunzi, lakini tutaendelea kutumia paper ticket, lakini ni kwa muda, sio kwa muda mrefu. Baada ya hapo kila mtu ambaye ni mtu mzima atatakiwa kuwa na kadi au atumie mwendokasi hapo.
Asante sana Deo Felix pamoja na Mariam Lusewa. Kama kuna chochote cha kumalizia ama tukushukuruni kwa sasa.
Cha kumalizia kwanza ni mfumo wetu ni transparency, nikisema ni open, tuna taarifa mbalimbali, ni uwazi.
Una uwazi.
Kwa hiyo tuna taarifa mbalimbali, mtu anaweza akaziona, maripoti yako kibao. Kwa hiyo dashboard zipo. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia zile ripoti kwa ku make decision kwenye upande wa BRT na operation kwa ujumla.
Okay, asante sana. Ndio. Na bila shaka studio tumeweza kuona namna mfumo huu Wa mageti janja, kadi janja pamoja na tiketi janja unavyofanya kazi kwa sasa, na umesimikwa katika vituo 33 vinavyopatikana katika njia kuu hizi za barabara ya haraka, na unatajwa kutumia zaidi ya bilioni 10 katika kuuhuisha na kufanya uendelee kufanya kazi kama tulivyoshuhudia hivi leo toka ulivyozinduliwa Septemba 2 mwaka huu. Kwa hiyo na hii ni sehemu ya mabadiliko makubwa ambayo yamekuwa yakifanyika juu ya kuleta ufanisi katika mradi huu. Je, ni kwa kiwango gani sasa utaleta matunda? Hilo ni swala la kusubiri na kuona. Pengine muda utatuambia zaidi. Mimi ni David Wakarungi kutoka kituo cha mabasi yaendayo haraka Shekilango. Nirejeshe matangazo haya kwenu studio.